Wow, Mwenyezi Mungu anaendelea kupokea sifa ndani ya Mwangaza Asubuhi. How are you doing? Karibu sana tena sana. Tuko katika awamu ingine, awamu ya mazungumzo, awamu ambayo tuko hapa sisi wote tuweze kuelimishana, tuko hapa sisi wote tuweze kusemezana moja, mbili, tatu na kuendelea. Karibu sana tena sana. Na nikakwambia kwamba nitakaporejea nitakuwa na mgeni wangu ndani ya studio, naye amefika tayari, yuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia swala kubwa, swala nzima la watoto wetu wasichana ama the teenage girls, na yale ambayo wanapitia haswa, ile ambayo imetatiza wazazi wengi, ile ambayo imetatiza sisi, imetatiza hata makanisa, imetatiza hata serikali, ile ya wasichana wetu wachanga kupata mimba wakiwa na umri mdogo sana. Na haya ni baadhi ya mambo ambayo yeye mwenyewe anashughulikia, changamoto ambazo amekutana nazo, na vile vile anaweza labda akatuelimisha vile ambavyo sisi kama wazazi yafaa tuishi na watoto wetu, kile ambacho yafaa tuwasaidie nacho, ili angalau kwa pamoja tuweze ku raise a godly generation ambayo itaendeleza maadili ya jamii. Karibu sana tena sana. 22914 ndiyo nambari yangu ya ujumbe mfupi, 22914, na vile vile kwenye tovuti yetu ya Facebook Mwangaza TV. Karibu sana mami ndani ya nyumba.
Asante sana.
Naomba ujitambulishe kwa mtazamaji pale, umwambie jina lako.
Majina yangu kamili naitwa Christine Musao. Nimeokoka kwanza, nampenda Yesu Kristo kama kimbilio na mwokozi wa maisha yangu.
Yes.
Na nimefurahi sana kufika Mwangaza TV.
Karibu sana.
Asante sana Celestine.
Thank you so much, you are most welcome. Na sasa labda wanashangaa huyu Christine ni nani? Sasa nataka ujitambulishe huyu Christine ni nani, na alafu sasa uintroduce ile kazi ambayo unafanya ambayo sasa itatuongoza katika mjadala wetu wa leo.
Christine ni the founder of the Breeze Organization and anashughulikia sasa swala ya mambo ya wasichana ambao wanapata mimba katika miaka ama umri mdogo, either primary ama secondary.
Yes.
Na nimekuwa kwa hii shughuli since last year na sahii ndo tunapata ile msingi ya kuanza, like the beginning now.
Yes. Yes. Ehe.
Now it's like we are taking off. Yeah.
Sasa nikuulize Christine, nikikuangalia hivi msichana mdogo, ni nini hicho ambacho kilikusukuma ama ni nini hicho kilikuwezesha wewe kufika mahali ukakaa ukasema nataka nisaidie hawa wasichana? What really motivated you into doing this?
Unajua Celestine, mimi nimezaliwa kwanza mashinani, mimi sijalelewa huku Nairobi.
Aha.
Na pia mimi naelewa sana sana mambo ambayo yanaendelea sana sana hasa huko mashinani na katika jamii zenye ziko katika maisha ya chini na maisha ya juu.
Yes. Okay.
Na sasa sana sana niliona nikikua ama nikigrow, nilikuwa nashuhudia sana haya mambo hasa sana sana kwa zile familia zenye hazina uwezo sana. Unapata wasichana wameenda shule, wamefukuziwa karo, na baadhi yao mambo wakati wanaishi huko katika kitongoji wanazunguka maybe wana hustle. Unapata by the end of the day they have to get something by their own, either for the survival because of the background information.
Yes. Yes.
So unapata unakuja unapata msichana maybe ako form 2, maybe ako na wazazi lakini wazazi hawana pesa, amefukuziwa karo. Na pia unajua kama we msichana bado uko na mahitaji yako kama msichana we mwenyewe ambao unafaa kushughulikia katika maisha yako.
Kweli.
So unapata by the end of the day unapata wanaingia wanakuja, unapata msichana anataka nguzo ama mtu mwenye ni wa kumshikilia ama mtu mwenye anaweza beba ile uzito yenye nini anapitia. So unapata by the end of the day mzazi ako na shughuli zake, ako na mambo yake ambayo anashughulikia kama mzazi, either chakula ama school fees. Lakini unapata by the end of the day huyu msichana ako na mahitaji yake kibinafsi. So by the end of the day unapata anafanya zinaitwa aje, anachukua ideas zenye ziko wrong za either kupata pesa ya kujikinga ama ya kujigrow ama ya kujisaidia yeye mwenyewe. So at the end of the day unapata they make wrong decision by taking the wrong direction because of either poor background ama because of hawapati hizo mafunzo jinsi ya kujisimamia. Unapata umelelewa kanisani, unaambiwa tu injili peke yake, lakini unapata at the end of the day Hizi mambo haziongelelewi waziwazi katika jamii.
Exactly, yes.
So at the end of the day they make the wrong decision. Na unapata tunaanza kuwalaumu. Lakini at the end of the day ukiongea na huyu msichana unapata kuna reason yenye alichukua in direction.
Yes. Aha.
Yeah.
Maybe ni kitu fulani ambacho alikosa, na katika hiyo hali unajua sasa ukizungumza hivyo nilikuwa nakusikiza sana, naona kidogo sisi hapo kama wazazi naona unatunyoshea vidole kwa sababu when it comes to that kuna uwezekano ndio ni kawaida kwamba wengi wetu tumelelewa katika familia zisizokuwa na uwezo mkubwa sana.
Yeah. Sana. Yeah.
But again, wakati ambapo umekuwa ukiongea na hawa wasichana, licha ya kuwa wewe mwenyewe umeshuhudia hawa wasichana labda wakipungukiwa na vitu fulani inabidi watafute, but then when you have that one on one talk with them, what do you think is the biggest challenge, changamoto kubwa sana inayowasukuma hawa wasichana wetu wadogo hadi unapata kwamba wengi wao wame drop out of school kwa sababu ya hizi mimba za mapema?
Sana sana nimesema ya kwamba unapata at the end of the day, number one, naweza laumu kanisa na naweza laumu jamii.
Wow.
Hizo vitu mbili, kanisa na jamii. Kwa sababu gani? Unapata huyu msichana labda kwa jamii amekosa karo, ameenda shule amekosa karo, maybe ako form 2 ama ako form 1, maybe ako form 3, ametoka nje ya shule, akiwa huku shule akirandaranda na huko hivi, unapata amepatana na vijana, maybe huyu kijana amekuja amempatia 100 yenye ataweza nunua sanitary towel ama labda ataenda salon.
Yes. Yes. Yes.
So at the end of the day unapata amepata mimba ya mapema.
Kweli.
Akiingia tena kanisani, kule kanisani ataambiwa tu upendo wa Yesu Kristo, anaambiwa Yesu anakuja, anarudi kesho.
Yes.
Lakini unapata wachungaji hata wasemi hizi mambo wazi wazi, unapata they hide behind the cocoon ama behind the curtain. So at the end of the day huyu msichana anakuja na make the worst decision ever.
Decision. Yes.
Kwa sababu gani? Mimi ni mtoto wa mchungaji, as in babangu ni tunamuitaje deacon.
Yes.
Mimi nimelelewa kwa hiyo mtaratara. Lakini pia mimi mwenyewe babangu mzazi nini,
So wewe now tuanze hapo. Babako akiwa mchungaji, hivi kuna wakati ambapo mlikuwa mna have haya mazungumzo kama familia, anawaambia unajua ukifanya hiki ni kibaya, ukienda hivi ni vibaya?
Mimi mwenyewe hatujai kuwa na hiyo mazungumzo. Ni ile tu naambiango ya kijuujuu hivi nini, maybe unaambiwa wewe ukienda sokoni unarudi ukuwa umefika hapa saa 1, lakini auelewi ni kwa nini nifike saa 1 mapema nyumbani ama nifike saa 12, lakini anakuambia kwa hali ya juujuu.
Urudi haraka.
Ndio maana kinasema hizi mambo zinafaa kuelezewa waziwazi nini, unaambiwa hii na hii, ukifanya hii, this is the results, ukifanya hii, this is the results.
Ukifanya hii. Aha.
Hata kama umetoka katika familia yenye iko na mapato duni, unajua Celestine, zile mafunzo ama the foundation ndo zinakufanyanga usimame because of what Biblia inasema, when the foundations they are shaken, tutafanya nini?
Yes. Ya chini, yes. Yes.
So kama hauko
Ukweli, hatuwezi simama.
kwa msingi wenye umesimama imara, at the end of the day the foundation will be shaken no matter the strong the background, hata kama uko na uwezo wa pesa inashushanaje.
Yes. That is true. Wow.
Yeah.
Na najua ukiwa mzazi kama mimi unapofuatilia haya mazungumzo, sisi wenyewe tunaanza kujiangalia, ingawaje bado hajatugusa sisi, amegusa wachungaji. So, kidogo tuko pale nyumbani, sisi naona hapa tumeponea ama bado unataka kutugusa. Sisi tuna jukumu pale kama wazazi. Ni nini ambacho tumekosa kukifanya?
Kwanza wazazi wa 21st century, kizazi cha karne sasa, nyinyi sasa
Akina sisi sasa. Yes.
unapata wazazi wa siku hizi si kama wazazi wa kitambo.
Yes.
So unapata the way you dress is the way your daughter ana dress nini.
Yes.
So unapata nyinyi wote mnaenda kwa mtindo mmoja.
Exactly.
Mtoto haoni ubaya wa mavazi, anaona nini vile mamangu ana dress tight, mimi na dress hivyo.
Anavaa, it's the right thing. Yes.
So no, maanake nimesema hata si mambo na mapato duni yenye inasababisha hii mambo, lakini pia zile misingi au watoto wamekuwa nazo ndio maana zinasababisha hizi maneno. Unakuwa na ali nini, kunakuwa na teenage pregnancies like sasa hii msimu ya COVID nini, a lot of things have happened nini behind the curtain. Kwa sababu gani? Kwa sababu wazazi wa hiki kizazi wamepotoka njia, na sasa unapata uwezi tofautisha msichana na mama, mitindo ya mavazi, kuongea, mienendo zote ziko sawa, yule mdogo na yule mwenye ako kwa umri wa chini.
Exactly.
Hapo ndo maana tutakuja tunakosa njia, tunakosa misingi, Na hizi mambo zinaanza kutendeka.
Kwa hivyo sisi wazazi tumekosa kuwa the best role models.
Mmekosa kabisa.
Naona maswali yanakuja hapa na kuna pia mapendekezo mengi mengi tu sana. Tuko ndani ya Mwangaza Asubuhi ya awamu ya mazungumzo, majadiliano kuhusiana na haya mambo ambayo yanatuathiri sisi. Kuna uwezekano kwamba wewe hauna mtoto msichana, unakaa unasema you know what, you know what, you know what, lakini unaye kijana pale, na siku moja atakwambia unajua ni nini, kule nje nilienda nikapachika msichana wa mwingine mimba. What will you do as a parent? Nami nimeuliza pale kwenye Facebook yetu, what do you think inasababisha hizi early pregnancies kwa wasichana wetu and how well can we rescue them? Unafikiria tunaweza waiokoa namna gani? Vile ambavyo dadangu Christine anasema kwamba ameanzisha mradi ambao anashughulikia hawa wasichana school dropouts ama hawa ambao wamepata premature pregnancies ili angalau wahisi wakiwa wamekubalika tena katika jamii. Endelea kusema nasi kwa 22914 na vile vile kwenye tovuti yetu ya Facebook Mwangaza TV. Nataka mgeni wangu ameze mate, kisha baadaye tunarudi ndani ya nyumba. We are back, tuko ndani ya Mwangaza Asubuhi Family Thursday, Alhamisi ya kipekee sana, na niko na dadangu Christine ndani ya nyumba ambaye niseme ni mshauri na wa mambo ya vijana, mshauri wa mambo ya vijana haswa wanadada wetu ambao wanafika mahali wanajikuta wamepata mimba za mapema. Na leo hii tuko hapa kuangazia hili swala nzima. Tunajiuliza ni nini hicho ambacho sisi kama wazazi, sisi kama kanisa, sisi kama taifa tumekosa kufanya. Ni nini hicho ambacho hata wasichana wetu wenyewe wamekosa kukifanya? Kwa hivyo jamani, endelea kusema nasi kwa 22914 na vile vile kwenye tovuti yetu ya Facebook Mwangaza TV. Karibu sana dada Christine. Kabla hatujaenda, nilikuwa nakuuliza huu unaona ni nani yafaa tulaumu, ukawa umetaja watu wa kanisa, yani wahudumu wa kanisa wale ambao Mwenyezi Mungu ameweka katika kile kitengo, na ukawa umeanza kugusia mambo yetu sisi, na ukasema kwamba tunafika mahali we have a competition, kwamba mimi msichana wangu kama anavaa nguo inafika hapa, mimi yangu kidogo itakuwa juu. Kama wazazi. Lakini sasa kwa mtazamo wako vile ambavyo tumekuwa tukiendelea, kwa sababu ninapoangalia hapa kidogo tu labda before we continue, kuna watu wanasema kwamba wao kile ambacho wanadhania kina promote sana haya mambo ya mimba ya mapema. Kuna mmoja Pastor James anasema kutoka Shama Worship. Oh, yeah. Anasema yeye yuko tuned tena sana. Alafu Francis Gitai anasema yeye anaona ni irresponsible parenting and lack of proper catering. Ndio unalea mtoto wako, yani unamdekeza kabisa, unamwambia mami, unataka nini? Unadekeza mtoto sana tena sana, irresponsible parenting. Sisi wazazi wetu ulikuwa unakosa, unakuja jioni ukinyemelea kwa sababu vile viboko umepangiwa hautavijua. Asante sana tena sana. Alafu Paris anasema parental responsibility, na anasema yeye anaona that is the biggest problem. Wako locked tena sana kutoka Maragwa. Na Freshia anasema vile vile yuko ndani na anaona kwamba lack of parental guidance imepoteza watoto wetu sana tena sana. Katika hali yote ambayo umeweza kukutana na hawa wasichana, labda hata kabla sijaendelea sana, je, naambie una deal na wasichana tu ambao walikuwa wameingia katika shule ya upili ama hata hawa ambao wanapata mimba wakiwa katika shule ya msingi primary?
Wote ambao walipata mimba wakiwa katika shule ya msingi na pia wenye walipata mimba wakiwa katika shule ya secondary, because unapata at the end of the day unapata it's where you lose focus.
True.
Unajua ukipata mimba ukiwa primary, you lose completely the focus.
Yes. Yes.
Hauwezi ona mbele, hata ujui maisha ya usoni itakuwa vipi.
Ni ukweli.
Na pia ukiwa katika shule ya msingi, unajua ukiwa umemaliza at least form 4 ama ukiwa umeingia campus, at least now you have the focus.
True.
But anytime you conceive ukiwa umeingia katika shule ya upili ama shule ya msingi, you lose the focus.
Yes.
Hatima yako hata ujuangi itakuwa vipi, kwa sababu haujatembea kwa ile foundation ama haujatoka nje ukasoma mambo vile kule nje ya vile yalivyo.
True. Yapo.
Ya ndo maana kunasema unapata ndo maana yake na kuja kuangazia sana wenye wana conceive wakiwa primary na wakiwa high school, kwa sababu hapo ndo msingi iko na hapo ndo unapata hatima yako ama unapata ume lose focus at that change of from 13 to 19 years.
Yes. Yes.
But at least ukiwa umefika 20 ama 21 years, at least umetoka nje, umejua jua mambo, at least as in umekuwa mjanja, acha niseme hivyo. Ndo maana yake naangazia hawa wasichana wadogo wako primary na wako high school, where they lose focus.
True.
It's where they lose focus because bado wako kwa malezi, bado wako jamii, wanalelewa na wazazi wao, yeah.
True. Ukweli. Sasa kando na kuwa tunawalaumu watu wa kanisa, tunajilaumu sisi kama wazazi. Wewe umetangamana sana na hawa wasichana, si ukweli?
Yeah.
Umetangamana nao sana na najua kwamba hakuna vile unakubali kusaidia mtu kama haujajua hadithi yake ama historia yake. Sasa kidogo tu tuambie baadhi ya sababu ambazo hawa wasichana hukuambia kwamba you know what, mimi nimepata mimba because nilikosa, nilitaka kaimati, vitu kama hivyo. Vijisababu vigani ambavyo hawa wasichana hutoa?
Ndo manake nikaongea mambo ya msingi.
Yes.
Unapata, unajua Celestine, mtu mwenye amekuwa kwa msingi, hata akikuja kukosa pesa ama akikuja kukosa mtu wa kumsupport, at least ile msingi itambeba.
Yes. Yes.
As in you have that morals zenye zita kuguide.
Yes.
Unapata kama ni mimi Christine, najua ni kweli sina pesa, najua nafaa kwenda salon, najua nafaa kuvaa vizuri, lakini nikikumbuka vile jinsi babangu ama mamangu vile alivyonilea na vile alivyoniweka hiyo foundation, at the end of the day unapata niko na ile, as in I have those morals, siwezi enda to the wrong direction.
Yes. True.
But baadhi ya wasichana ni unapata msichana ana foundation, as in, so unapata akifika kwa umri fulani anahitaji hii, nataka kwenda salon, nataka kuvaa vizuri, nimeona msichana wa Mr.
So and so, ehe.
So and so ametengenezwa nywele, ameshuka twist, lakini mimi sina hata nini, sina hata bob ya kwenda salon.
Yes.
So unapata at the end of the day, kwa sababu hiyo pia pressure, unapata ametoka huko sokoni, amepatana na kijana, amemwambia vile anampenda.
Yes.
So at the end of the day akipatiwa hiyo maybe 1,000 bob,
Pesa nyingi.
anaona ni pesa nyingi. So unapata at the end of the day ana zile morals, unajua akumbuki jinsi mamake alivyomwambia.
Yes. Eh. True.
Kwa sababu ya nini? Hajalelewa kwa ile msingi. So at the end of the day akipewa hiyo 1,000 bob, hii wiki ya kwanza ameenda salon, amekuja wiki ya pili, amekuja akapatana sokoni, amekuja akapatana kwa duka kwa kisiagi, kama ni Uluyani,
Huko kwetu. Ukaamua uguse kwetu tu, sawa?
Mara ya tatu wakuja akapatana mtoni, mara nne wakuja wakapatana kwa maembe kama ni Mkamba, wameenda kukula maembe.
Ehe. Huko kwenu sasa. Na Embu pia.
So mara ya pili, ya tatu, ine, ya nne, so unakuja naona huyu anashughuli hata kuliko mamangu, kuliko babangu.
Kuna venye.
So unapata ile connection amekuwa na ile, as in ile uhusiano imeingiana, unapata anapenda huyu hata kushinda wazazi wake. So then the day they go and they, unapata wamejipata kwa mess, na akijipata kwa hiyo mess anaanza kuja kulaumu wazazi wake kwa sababu ya they don't support.
True. Yes. Yes.
So ndo maanake nikasema kuna mambo mawili. Huyu ni mwenye ametoka kwa familia yenye iko katika hali ya chini na ana misingi, na kuna yule mwingine mwenye ametoka katika jamii yenye iko na nini, iko na pesa ama imejiweza, lakini bado ana hiyo foundation.
Yes.
So at the end of the day unapata mzazi anapatia kila kitu, lakini ana hiyo foundation. At the end of the day ataenda.
Ataenda. Kuna reaction hapa ambayo nafurahia sana and I'm so glad. Asante sana, si umeniambia tafadhali usisome jina langu, na ukweli sitasoma jina lako. Anasema mimi nilipata mimba nikiwa class 8, lakini I am to blame and I'm to blame my parents. Why? Number one, amesema kwa sababu wazazi wake hawakuwa na time na yeye. They never ever listened. Hata wakati ambapo nilijaribu kuambia kwamba kuna kijana ananipenda, they never gave me a listening ear. So I did what I thought was right. Alafu number two, anasema kwamba it is her mistake. Why? Wazazi wake walikuwa wanamwambia nenda kanisani, na yeye akifika kwa barabara anaenda zake. Why? Alikuwa anajiuliza mbona yeye aende kanisani na wazazi wake wasiende kanisani. So that is a really someone who has been affected by that. Na hapo sasa nikifuata ile naona kwamba wazazi tunalaumiwa kwamba huyu msichana anasema alijaribu sana kuambia wazazi wake kwamba unajua nimekutana na John kule nje, kuna vile ameniambia. Kuna vile ameniambia, lakini wazazi they didn't have that time. Ah, we nyamaza, mimi nimechoka, nimetoka kazi. So mzazi, labda unatazama asubuhi ya leo and you're that kind of parent, hauna time na watoto wako, jua kwamba kidogo tunawasukuma kwa kona ambayo hawatatoka. So tuendelee, tuko ndani 22914 na vile vile kwenye tovuti yetu ya Facebook Mwangaza TV. Nimekuuliza swali pale juu mgeni wetu anapoendelea kusema nasi, nimekuuliza wewe, kulingana na maoni yako, unafikiria ni nini haswa ambayo imechangia sana hawa watoto wetu, hawa wasichana wetu kupata mimba, yani kupotoka na kupata mimba za mapema, na vile vile nikakuuliza what do you think, how do you think we can rescue them? Unaona tunaweza waokoa namna gani? So Christine, tunapoendelea, nataka uniambie, umesema kwamba una husiana ama unahusika sana na hawa wasichana wa wenye wamepata mimba Iwapo wako kwa primary school ama wako kwa high school, how do you identify them? How do you identify wale ambao sasa utaanza kushughulikia?
Okay, unajua Celestine, nini, we do, nimefanya data ama research. So unapata we do research either kwa kanisani. Unajua unapata nini, unapata ukienda kwa kanisa unapata huko ndio wako na information yote yenye iko full blank. Mchungaji ndio atakwambia ni unajua kanisani hata mchungaji ndio washirika ndio watajua huyu msichana amebeba mimba.
Wanajua mapema, by the way.
Wanajua Wana wanajua mapema nini huyu msichana hata akiwa hiyo mimba iko 2 months. Mimi naweza kosa kujua, lakini unapata kanisani watajua huyu msichana ashapata mimba hata ikiwa na 2 months. So unapata at the end of the day we collect data kwa makanisani.
Kanisani.
Makanisani sana sana, kwa sababu unapata nini, unapata data huwezi collect kwa shule, kwa sababu already ukishabeba mimba ukiwa shuleni already ushatoka nini.
Unaotoka.
Then pia tuna collect data kwa vijiji tofauti, unapata kuna wale watu wenye wako na information ya huyu msichana, unajua mimi niko Nairobi, so lazima tuende huku kama ni mashinani, tuende tufanye hiyo data collection, then we do the analysis na unakuja unajua huyu jina ya huyu msichana naitwa so and so, umri wake, alipata mimba maybe akiwa class 7. This is what she's doing currently, anakaa kwa mamake ama anafanya biashara fulani ama anazurura ama ako kwa under which nini category at that angle. Unakuja unajua unakuja unapata msichana anaitwa so and so, alipata mimba akiwa form 2, so tunafanya hiyo data collection. Then tushafanya hiyo data collection, that is like now we identify the girls. Then when we identify the girls, now we do the programs, because na hizo programs tunafanyanga, si wote wanapata the same program.
So what do you do? Umechukua hawa wasichana ndio wamepata mimba wakiwa katika ule umri, labda unawasaidia kivipi? Sasa hapo ndio nataka tuangazie.
Yeah.
How do you help them?
Okay, Celestine, umepata kuna wale wasichana wenye maybe alipata mimba akiwa class 8, maybe ako mrefu sana na maybe unapata ana uwezo ule wa kuweza ni ama wazazi wake hawana uwezo wa kumpeleka High school.
High school.
Unajua huwezi toa huyu msichana wa class 8 uanze kumpeleka kazini ama uanze kumtafutia mahali nini. So focus yake ni kuingia high school. Focus yake si kuanza ati kumpata ati vibanda, ati aanze kufanya nini. So at the end of the day we link them either to the nini, to the county levels. You link them with the government nini, government fund. So unasema, oh, huyu msichana ali drop out akiwa class 8 na maybe hii ndio background, family background, na how can you help nini such kind of a girl, na she is brave, blah blah blah, things like that nini. Now that is when we identify. Unapata kuna yule mwingine pia maybe alikuwa form 4 ama alikuwa anamaliza form 4 na maybe amepata mimba na maybe ame lose focus, hajaingia campus, hajapata kazi. So at the end of the day we have those programs like we link up with the either anaweza kuja kufunzwa mambo ya beauty kama ndio anapenda, kama anapenda kufunzwa mambo ya usafi. So the programs are in different categories. Unapata kuna huyu mwingine ako talented, maybe anaweza imba vizuri. Unajua hatuna uwezo wa kupeleka mtu university, nini, hatuna uwezo wa kulipa school fees, nini nini.
True.
So wale watu wenye wako inaitwa circle, within my circle, ama wale watu wenye they are like they support Christine ama they support the Brains. Unapata mimi naitwa so and so, niko na studio, na maybe huyu msichana anajua kuimba vizuri, nini nini, so tunamwelekeza huko, anakuja anakuwa trained. The point is that he or she anapata the focus ya kumdrive kuendelea na maisha nini. Yeah.
Na kweli. Na tunapoendelea kutamatisha, labda katika hii kazi yako, changamoto gani ambazo umekutana nazo?
Okay, changamoto ni mingi sana nini, na siwezi kataa hakuna changamoto. Changamoto ni zile unapata umeanza kitu ama uko na maono, umeanza that vision na you know there's that thing that drives you to a vision. But unapata ile ground, ku break that ground is one of the difficult moments because of what you get many calls nini from huyu anakupigia simu, napitia hiki na hiki, huyu anakupigia simu ama au anataka sanitary towels, huyu anakupigia simu hawana pampers, huyu anakupigia simu mzazi wake anakupigia simu anakuambia as in mtoto wake anafaa kuingia shule, nini nini, na unajua We are like we are starting.
Yes.
So at the end of the day unapata umebeba ile weight, na ile weight umebeba na uko na hiyo maono, unapata at the end of the day unahitaji watu wenye wa kusimama na wewe, ama wacha niseme nguzo, inaitwa ngumzo ama inaitwaje, nguzo ya kusimama na wewe. So unapata at the end of the day huwezi timiza mahitaji ya kila mtu, huwezi timiza mahitaji ya hii jamii, huwezi timiza mahitaji ya hii jamii, huwezi timiza mahitaji ya hii jamii. So hizo ndo challenge tunapitia sasa kama The Breeze, because of what already we have the platform. People wasichana wanaleta mashida zao but solve Yeah.
Kwa hii platform ya Bliss. Mko kwa Facebook ama?
Tuko kwa Facebook, The Breeze.
Okay.
Tuko kwa Twitter, The Breeze, Instagram, The Breeze.
Okay.
Yeah.
Kumaanisha kwamba iwapo mimi niko interested kukusaidia, if I reach you out on your platform, naweza ona chenye kinaendelea na nione kama naweza toa hiyo sanitary towel ama naweza fanya ABCD.
Yeah. Yes.
Okay. Na sasa kuna mzazi ambaye anatazama, mzazi kama mimi, mzazi kama whoever ako pale nje, wewe ukiwa kwamba u mmoja wa wale ambao wanatangamana kwa karibu sana na hawa watoto wetu, wewe ni mmoja wa wale ambao watoto wetu wanamwagia mambo ya ndani sana ambayo labda hawatuambii, unaweza tushauri namna gani?
Okay, jambo yenye naweza ambia wazazi ni kana kwamba as in, wakae maisha ya wazi. Unajua for gone are days wakati tulikuwa tunaficha vitu kwa curtain nini, because of what everything is exposed.
True.
Kama ni mitandao ziko, kama ni TV ziko, everything si kama vitu si kama kitambo, si kama vizazi za karne ya 20. Sasa we are in the 21st century na everything is exposed.
Yes.
Sahi Celestine, huwezi hide, you can't hide anything from your daughter nini.
True, true, true.
Kila kitu iko, akitoka pale nje akienda supermarket, kila kitu iko wazi. Mi shauri yangu kwa wazazi ni kwamba as in, wakuwe wazi na wasichana wao, kila kitu waweke wazi.
Yes.
Kama ni kikombe uite kikombe, wacha kusema ile kitu yenye iko na nini ya kushikilia ya kuweka maji.
Yes.
Kama ni kikombe tuite kikombe nini, umwambie kwa nini usiekele.
Na umwambie kwa nini asichukue glasi aekelee juu ya moto.
Unajua na unajua lazima tukuwe strict kwa sababu wasichana wa siku hizi, ama tuseme nini, kizazi cha siku hizi, kuambia msichana tu pick this thing from point A to point B, they need a discussion.
You have to give reasons. Yes, you have to give reasons.
They have to give a discussion.
True.
Picking it is as in kile kizazi Paulo alisema, kizazi kimbaya kimejawa na matatizo.
I'm telling you.
Kizazi,
Lazima unaambia kwa nini mimi nichukue na CS kuja achukue.
kwa nini nichukue, kwa nini nivae hii na nisivae hii?
Ehe.
Kwa nini nisiende na short ya white kwa kanisa na nisiende na dress yenye nini?
Na kwa nini?
Nataka uniambie reasons.
True.
Hawataki kusikia, they want discussion.
Yes.
So now it is your responsibility to be tough, to open up the discussion.
To open up to the discussions as well.
Na nataka turudi kwa zile misingi ya kitambo ama ile ya zamani.
Wow.
Because of what? If we don't go back to the foundation ama to the roots, we are going to lose the generation and kill it like seriously.
And kill it like seriously. Wow.
Because sisi tunazeeka.
Christine anasema anazeeka. Very beautiful.
Tunazeeka.
Thank you so much. Wacha nitambue wale ambao wako ndani ya nyumba kabla tupatie her final remarks. Natumai kwamba sisi wote tumeweza kufurahia na tumepata angalau kitu kimoja ama viwili, au vipi jamani? Asante sana Mkuvi wa Kadhambi, unasema uko ndani. Francis Thuo unasema influence of Western culture imeharibu watoto wetu sana. Checking content being aired. Yani kile ambacho tunataka kuweka. You, by the way, kitambo we used to have this censorship. Unaambiwa okay, siku hizi iko yes, but then kitambo kuna vitu ambavyo havingeonyeshwa kwa TV. So anasema if only the content being aired can be checked, adverts ziangaliwe, hata zile ambazo zinachezwa kwa internet, tutakuwa sawa sana. Esther anasema yuko ndani. Terry anasema she's following and learning. Francis Gitai, thank you so much from the Kingdom of the Last Glory, anasema yuko ndani na anaona kwamba kile ambacho kinachangia watoto wetu sana kupotoka ni lack of proper parenting time, si skills, time. Kuna uwezekano wewe ni mshauri mzuri sana kama mzazi. Kuna uwezekano kwamba ukiambia mtoto wako kitu atakitenda, lakini do you have that time with your kid? Asante sana. Amos Nguruma anasema yuko ndani, anabarikiwa. Huyu nani? Sheri Nduati anasema mimi anaona number one, lack of counseling kutoka kwa parents imepoteza watoto wetu sana. And number two, idleness. An idle mind, remember, is the devil's workshop. This is so true. Fresh anasema umoja wani yuko ndani. Deco Cedric anasema parental irresponsibility na peer pressure. Alafu Jen Sara Kamau anasema ni peer pressure tu ambayo inasumbua sana hawa watoto. Acha niangalie jumbe zingine hapa kwa sababu naona zinaingia.
Aha, hata nione huyu anaitwa namna gani? Anaitwa Evelyn, anasema kwamba nimelearn a lot, I know what to do. Yes, she has learned a lot, she knows how to do. Alafu Boniface anasema nikuambie good job, keep it up and do what you do best. All right. Alafu Elijah Kimani anasema yeye anatazama akiwa Murang'a. Alafu kuona mtu ashakuwa mtu mzima na hakuna kitu hawezi fanya, hiyo ndio inafanya watoto wetu wapotee. Yaani Selena fika mahali nasema ai, nikiangalia mamangu si tunatoshana, so you know. Thank you so much Sherin Ndwati, nimekuona vile vile huko ndani. Ann Mwangi anasema K-Road yuko ndani. Joan anasema social media na kubaia watoto wadogo simu unawanunulia wafanyie nini? Asante sana tena sana. Esther anasema me I'm just following. Salimia mgeni sana sana sana. Fresh Favor anasema yuko ndani kutoka Umoja. Robert Kater anasema nadhani ni COVID-19 pandemic. Pia wazazi wachukue responsibility, waache kukaa ndee. Kirika wa mambo anasema pia pressure na kujiona yeye ndiye kusema tao haambiliki. Hiyo ndio imemeza watoto wetu sana sana sana. So hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametufikia hapa kwenye tovuti yetu ya Facebook Mwangaza TV, Mwangaza TV. Na naona watu wengi wanasema kwamba hawatupati kutoka maeneo tofauti tofauti. Naona Embu hawatupati, Murang'a hawatupati, Juja hawatupati. Haya yote natumai kwamba wote ambao wanashughulikia hilo jambo wanashughulikia. Lakini pia wewe kote uliko, just try rescanning. Rescan. Kuna uwezekano kwamba the signal imepotea tu, just rescan and you'll be able to get us. Na pia tungependa sana kujua iwapo unatupata. It is very important that we know. So my dear, mimi personally I've been encouraged. Mimi personally I've been challenged. I want you now to talk to that girl, huyo msichana ambaye anatumia excuse kwamba unajua mimi nilitaka sanitary pad ya 50 bob na mama akaniambia nitumie kitu ingine na nikaenda Mihona akanipea 50 bob, ndio maana nilipata mimba. Talk to that girl. Yaani advice yule msichana ambaye anatoa vijisababu vyake kupotoka. Yaani ukimuuliza Sale, mbona ulimesa? Anasema unajua ni vile nilikosa, unajua ni kwa sababu ya ABCD. What can you advise them as girls?
Number one, you have to be responsible for your life.
Yes. Aha.
Unajua very soon unapata unatoka kwa mama yako nini, mama yako hatakuwa nini, hatakuwa responsible for your life.
Yes.
Number one, you have to be responsible kwa maisha yako. Ujue mimi kama Christine.
Yes.
Mimi kama Christine niko na hatima yangu, nijue kama Christine niko na maisha ya usoni, nijue kama Christine kuna watu wanaitegemea, nijue kama Christine kuna watu wanangojea kuona nyota yangu ama nyota yangu iking'aa.
Yes. Yes.
So number one, you have to be responsible for yourself. Number two, unapata pia huyo msichana ni kichwa ngumu. Tuache vichwa ngumu. Kama usijione umefika tao, kama ni 50 bob ama kama ni so unataka, itisha mama yako.
Tusijione tumefika tao. Yes.
Mama yako hata kama ako irresponsible aje, haezi kosa kupatia nini hiyo nini.
The pads. Yes.
Haezi kosa. Namba hiyo inaletangwa na notorious nini, because of unapata nini wasichana wa 21st century ama nini kizazi cha 21st, they are so notorious nini, unapata at the end of the day nini wanataka kujionyesha, wanataka kufanya mambo, mimi niko na uwezo, hata ukikosa kunipatia, niko na, kwa sababu ya nini zile mafunzo wanapata kule nje nini, wale watu wenye wamepatana kule nje, anamuonyesha nini, anamuonyesha hii ndio mitindo, hii ndio mienendo kule makanisani, kule zinaitwa hizo clubs, hizo groups.
Nitagate.
So huko ndio unapata wanapotokea na huko nini. So what I can advise is that be responsible to your life, because once you lose the focus, you can't reverse it.
Yes. Yes. Yes.
Waswahili wanasema maji ikimwagika hayazoleki tena.
Hawezi yazoa.
Kwa hivyo wewe unataka kumwaga maji yako ukose kuyazoa tena kwa sababu ya shilingi 50.
Kuyazoa. Wow.
Be responsible to your life.
I'm telling you, that is a powerful parting shot, I should say.
Yeah.
Thank you. Thank you so much mtazamaji. 22914 imekuwa nambari yetu, 22914, na vile vile kwenye tovuti yetu ya Facebook Mwangaza TV. She has been our guest Christine, na natumai kwamba ametuelimisha sana tena sana. Na huu wakati kabla hatujatambua wadhamini wetu, nataka nikupe maswali yetu ya kuchangamsha ubongo. Yale maswali ambayo yanatufanya sisi tuweze kurudi pale kwenye Biblia, tunasoma, tunaelewa, tunajiuliza. Swali la kwanza, ingawaje sijatuma bado, na kusomea tu uchangamke changamke, because I'm just doing that post right away. Swali la kwanza, number 1, how many lame excuses did Moses have You know, how many lame excuses did Moses give for him not to rescue children of Israel? Mungu akaita Musa, akamwambia, mimi nimekuteua, nataka uende, nimesikia kilio cha watoto wangu. Musa alitoa vijisababu, vilikuwa vijisababu vingapi? How many lame excuses did Moses give? Na ukiniambia two, unaniambia which one and which one. Ukiniambia 10, unaziandika hapo chini. How many excuses did this guy give? That takes us back to our Bible. Si ndio? Tusome Biblia pale penye Musa aliitwa na Mungu, alafu tutapata vile vijisababu. Number 2, at what age did Moses die? Hiyo mboga kabisa. Hiyo unaweza jibu ukiwa umelala au vipi Salome Justin? Hiyo tunaweza jibu tukiwa tumelala. At what age did Moses die? And finally number 3, what are the three names of Moses' father-in-law? Baba mkwe wa Musa alikuwa na majina matatu. Ni yapi? Unaandika number 1, unanipea jina, number 2 jina, number 3 jina. Sisi wote tuweze kuchambua Biblia na kufurahia ndani ya Family Thursday. Wakati unataka tutambue wadhamini wetu, then we shall be back in the house kujibu yale maswali. Thank you so much mgeni wetu. God bless you and do you well. I wish you all the best. Na naomba kwamba the bliss, umesema ni the bliss ama ni the breeze?
The breeze. Acha ukawa.
The Breeze. B R E E. Aha, the Breeze ambacho ni kikundi kinachoshughulikia wanadada hawa. Mwenyezi Mungu akipanue na akifanikishe sana.
Yes. Kabisa. Amina.
Na sisi ambao tumesikia, iwapo ninaweza pata sanitary towels kama 10, let me visit the Breeze.
Amina.
Ikiwa naweza pata towels, let me visit the Breeze. Ikiwa niko na studio naweza promote music, let me visit the Breeze. And all of us tutajenga, tutasimamishana, but zaidi ya yote, let us learn to raise a godly generation. Thank you so much for coming. May God bless you and do you well.
Thank you so much.
Kwako mwelekezi wangu tuweze kutambua wadhamini wetu.